Naam, basi katika tamthilia yako unaipenda inayokwenda kwa jina la Gereza la The Yard, mambo yamezidi kuendelea, matukio mbalimbali. Na leo basi ndani ya gereza ikiwa ni episodi ya pili kutoka mwisho, ndio hii kesho tunaweza kwenda kumalizia tamthilia yetu tuliokuwa tunaipenda inajulikana kama Gereza la The Yard. Basi mwanamama tunayemjua kama Kudrat leo ameweza kufariki dunia. Ameweza kufa ni baada tu ya kumchinja binti ndani ya gereza, na hasimu yake mkubwa Dennis anamdondosha kutoka gorofani pale. Kudrat anatokea kupoteza maisha. Lakini pia kumbuka, hili sio kosa la kwanza kwa Dennis. Kumbuka Dennis alishahukumiwa kifungo cha maisha, kwa hiyo vile vile bado naye atakuwepo ndani ya gereza. Lakini pia matukio ni mengi ndani ya gereza la The Yard, mambo ni mengi yanazidi kutokea. Mtu wa kwanza kabisa tunamuona Kudrat amefariki. Kumbuka Kudrat ni mwanamama ambaye pia alikuwa ni hasimu mkubwa au ni mfungwa ambaye alikuwa anamiliki hela refu na alikuwa anawanunua mpaka maaskari, alikuwa anawatesa vilivyo wafungwa wenzake ndani ya gereza. Hapa tunamuongelea Dennis pamoja na Azra. Basi mwanamama Kudrat aliweza kununua hadi viongozi wa magereza, tunaongelea maaskari pamoja na wengine, na kuwatumikisha vilivyo akiwa ndani ya gereza, akiwa anafanya mipango mbalimbali na inafanikiwa kutokana na nguvu ya kifedha au nguvu ya dola alikuwa nayo, lakini leo ameweza kufariki. Lakini pia kesho tunaenda kumaliza episode yetu ya mwisho kabisa, final episode katika gereza la The Yard, na final episode itakujia hapa hapa kwenye chaneli yako ya Kiswahili. Cha msingi kama bado hujasubscribe channel hii, hii ndio time yako. Karibu subscribe kisha bonyeza kengele pindi tukudondoshia hapo maendelezo unakuwa unadondoka nayo. Karibu sana, hii ni Kiswahili TV.